Si mahali petu. Unaweza ukajivuna, mimi ni mzuri, mimi ni bora, mimi ni mimi, mwingine nani? Ngoja nikuambie, uzuri wako hautakupeleka mbinguni, cheo hakitakupeleka mbinguni, shepu ulionayo unayojivunia, maana kuna wengine wanajivunia mimi na shepu, wenye shepu walishakwisha kutangulia, iliyobaki ni makapi tu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama unajivunia mimi ni mzuri, mafuza kule jehanamu naye anasema ngoja aje, ngoja aje. Ujanja wetu ni hivi, kwa sababu ni mchana tunachenga chenga, lakini siku ikifika ni kilio cha kusaga meno. Na utatamani hiyo siku kwamba bora ningelimuwahi yule mwinjilisti nikamuomba, lakini unakuwa umechelewa. Yawezekana mimi nemi itakuwa imeshaondoka, nimeshapumzika. Haleluya. Kwani hata wainjilisti sisi tunakufa? Tunakufa. Hakuna mtu anayeishi. Naogopa dhambi tu, siogopi kifo. Na hicho kifo kinakuja kwa njia gani? Kifo cha Kristo ama kifo cha shetani? Sasa mtu mwingine anaogopa kifo lakini anapenda dhambi. Na wakati mgogoro ulioko kati ya mwanadamu na Mungu ni dhambi. Yaani dhambi na mahusiano makubwa sana na nini? Na magonjwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana unajivunia jinsi ulivyo. Leo kuna somo ambalo linasema mapambo ni dhambi. Mapambo ni dhambi, kina mama, kina baba. Mapambo ni dhambi. Na mimi sitanyamaza kimya nisiseme alafu mwisho wa siku nihukumiwe. Maana wewe ukifa katika dhambi, mimi dhambi zako zote zinamwagikia kwangu. Hivyo ndivyo kanuni ya Mungu. Waga chengishi. Kwa nini wao umeshaijua kweli siwahubirie watu wakaacha mapambo? Mimi mapambo nitakwambia, na wewe unakuja huku nawaambia kabisa kwamba mapambo ni dhambi. Mara nyingi sana ninakuja hapa na wewe kijana, mwambie Mungu nitafutie kazi. Kazi ambayo utanitafutia sio ya kuwapamba wanawake. Kwa maana leo nikinyamaza, kesho ninahukumiwa mimi, moto ninaula mimi. Sasa na mimi navua, sitaki nivae dhambi ya mtu. Kila mmoja bebe mzigo wake. Haleluya. Tunakwenda kusoma katika Isaya, maana kuna watu ukizungumzia mapambo hajui. Mungu hakuwa mjinga kusema vikuku ni dhambi, rangi ni dhambi, mpaka makalio ya bandia ni dhambi. Mungu hakuwa mpumbavu. Tulitoka tumboni mwa mama zetu tukiwa na vidole vyetu hivi hapa, lakini shetani akasema hawa watu wataingia mbinguni kwa sababu watamsikiliza Mungu, tuwatege. Jana nikawa nasikiliza ushuhuda wa wakala wa shetani, anasema mtu ambaye atatumia wigi, anasema mimi nilikuwa kwenye sekta hiyo, hivyo tuna nembo zetu. Kwa hiyo kwa macho hayo huwezi ukaona chata hiyo ya shetani iko wapi, lakini anakuambia lazima iwepo nembo 6 au 3. 6 6 666. Mtu atakayetumia kila kitu kama vile hereni, kucha za bandia, kope za bandia, makalio ya bandia, anasema huyo ni wa kwetu. Asema nilipandishwa daraja na niliua watu wengi sana kutumia hayo mapambo. Shetani aliniambia ukibahatika kumua mlokole mmoja, ninakupandisha na nitakupa gari zuri sana. Yule dada sasa akatumwa amfuate mtumishi wa Mungu, sikashazoea kuua. Akutana na moto. Anasema hapo ndipo niliweza kuanguka mara 7, lakini chata nilikuwa nayo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tuwe makini tunapoombea watu, ujaribu kutaja namba, kuna namba fulani za shetani. Lakini leo utakuhubiria mapambo ni dhambi, nguo fupi ni dhambi, kimini ni dhambi, mwanamke suruali ni dhambi. Biblia inatuambia katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Kwa hiyo hayo maandiko yameandikwa na wachungaji.
Lakini leo utasikia hamna wanatusema wanao walokora shachanganyikiwa tena hawa. Nakwambia, ngoja nikwambie hivi, hakuna neno litakalobadilishwa mpaka litimie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome kwenye Isaya. Isaya sura ya 3. Yawezekana huko hawakwambii wachungaji wako dhambi. Sasa leo ninataka nikwambie dhambi. Hata mahali hapo unaponiona nimefunga kichwa, sina nywele ya bandia na sitaivaa na sitaitumia, wala uzao wangu hautagusa makorokoro yoyote ya shetani. Ninamwamini Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hakuna mtoto atakayegusa suruali, na akigusa aondoke kwangu. Nina watoto wawili, wa kike na wa kiume. Haleluya. Basi tunakwenda kusoma katika Isaya sura ya 3 mstari wa 16. Maandiko yanasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti Sayuni wana kiburi na kuenenda kwa shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kutuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni kwa pele za utosini. Bwana ataifunua aibu yao siku hiyo ya Bwana. Atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete zao za masikioni na vikuku na taji zao na vidusmali na, yani kuna vitu hapa vimezungumziwa, vitu vingi sana. Kwa hiyo tuangalie kwamba Mungu atatufunua aibu yetu yote, itafunuliwa. Mungu hataangalia kwamba huyu ni nani, mpaka pete za masikioni unazijua ni nini? Hereni. Sasa angekuwa kwamba imeandikwa Biblia na mchungaji, ningeenda nikamuuliza, lakini mchungaji, kuna mahali umekosea. Ila kwa sababu ni Mungu na wako shetani anatumia andiko liko katika Wakorintho linalosema kwamba mwanamke ajipambe kwa kusuka nywele. Sasa hilo nakwambia, nimekamata wanawake zaidi ya milioni wako kuzimu, suruali, vimini. Anasema tunanuiza maneno, mtu akitumia yani habadiliki kamwe. Hata ungehubiri mpaka unapiga ngoma. Tatu tatu hizi wanaume tunadunga kila kitu tunafanya, viduku ndo siseme, miregezo ndo siseme, lakini leo jioni ya leo umeletewa ujumbe, acha dhambi. Na mimi nasema mbele za Mungu, awe Mungu wa Isaka, awe Mungu wa Yakobo, ninawaambia kila ambacho amenituma. Kama mwenye sikio asiyosikia, basi sije ukanihukumu hata siku moja. Acha waendelee kujipamba, acha waone kama sisi tumechanganyikiwa. Na Biblia inasema kwamba mwenye dhambi akifa nitakuhukumu wewe ambao umeshaijua kweli. Kwa nini kumwambia? Na Biblia bado inaendelea kusema kwamba utakapomwambia asiposikia, hiyo damu haitamwagika kwako. Umemwambia mtu acha pombe, baada yeye anakunywa pombe. Wewe acha sigara, bado sigara za kwako, hutadaiwa mama, umemaliza. Shingo itakuwa kwako. Uone shetani alivyo na nguvu. Leo ndoa nyingi zimeparakanishwa kwa sababu ya mapambo. Ndoa. Yaani mtu anapigana mpaka apewe hela, akajipambe, aende saluni. Ndio maana kwamba haya maneno wanayonuiza kwenye bidhaa zao, wanakuja wanaiteka dunia. Huwezi kuingia mbinguni hata ukifa leo hii kama una nywele ya bandia. Shetani kama alivyoenda kumshtaki Ayubu, alitumia maandiko na akatumia haya haya maandiko. Jana nimsikiliza sana yule mama, anasema tunahukumu kupitia maandiko yale yale, lakini pia tunawatilia shingo ngumu watu. Anasema mtu anaingia kanisani kichwa kiko wazi, ana nywele ya bandia, anafikiri kwamba Mungu sijui ni nini, anafika hapo anaanza kuomba, Baba katika jina la Yesu. Anasema tu anaomba na ukuta wa moto kwenu.
Ila tutatumia ile bidhaa yetu aliyonayo kwenda kumshitaki kwa Mungu. Baba, muondolee huyu, mbona umemzingira ukuta wa moto? Tunataka sisi tukachukue wiki letu, kuta zetu. Anasema tukipewa tu ruhusa, tunazama, tunaingia. Anasema tunachafua kweli kweli, si kwenye ndoa, si kwa watoto. Kila chochote unachokifanya unaona mambo hayaendi. Chunguza sana ndani mwako kuna nini, vitupe, alafu siku moja urudi upya. Ndipo utakaposema kumbe kuna mahali tunakosea. Dhambi, utakapotukana, utakapovaa kimini, utasababisha watu watende dhambi kwa nguo yako fupi. Alafu unahubiriwa, unajifanya kama vile masikio yako yamezibwa. Hiyo nguo inaleta utukufu gani kama sio ya Yezebeli, malkia wa pwani? Maana yake mwanamke mwenye ufahamu huwezi ukatoka ndani kioo kinakudanganya hivi kweli, nguo inaishia hapo, alafu unatembea unajiangalia na watu wanakudanganya umependeza. Asante. Ngoja moto huo. Ngoja moto huo. Wanafikiri kwamba kumkamata mwanaume unamkamatia kimini. Kwenda mwanaume mpumbavu, sio mwanaume mwenye akili zake. Mwanaume mwenye akili zake haangalii kimini, haangalii kuvaa suruali, anaangalia kilicho ndani. Nimevaa, nimefunga ndoa, nimevaa pete. Pete, pete, kwani kwa pete, ndoa inakaa kwenye kidole au ndoa inakaa rohoni? Wako watu wanafunga leo, kesho nasikia wameachana na mapete wanayo. Ndoa haikai kwenye kidole, ni miungu migani hiyo ambayo tunaivaa? Nani alienda mbinguni Mungu akampa nani pete? Kwamba hizo hapa pete, jamani, hizo hapa tumeleta. Kuna mtu kama sio vinatengenezwa na wanadamu. Jamani, Biblia tuisome kutumia akili na maarifa pia. Tusisome kama tunavyosema magazeti. Ndoa haikai kwenye kidole. Nimepata mchumba, amenivalisha pete ya uchumba. Pete ya uchumba. Mmeshafanya naye uzinzi. Shetani tayari ameshawakamata. Haikupaswa mfanye uzinzi mpaka siku mnafunga ndoa. Amevaa pete kaachana, kaenda kuolewa na mwanaume mwingine, naye tena kaachana, kaolewa na mwingine, kavalishwa hiyo hiyo pete. Sasa ngoja nikwambie, Mungu alipomuumba Adam na Hawa, Adamu akamfanyia msaidizi ambaye ni Hawa. Uliona wanavalishana pete? Tuwe tunasoma maandiko tu, tunaenda kwenye point. Sasa nani alienda mbinguni? Mungu akamwambia, sasa mwanangu, ninakupa hizi pete, uende duniani kote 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 uwape, kama sio miungu ambayo inatengenezwa na wanadamu. Na mtu akishavaa anaona eti pete ndio ndoa. Wangapi wanafunga ndoa na kama watu wanafanya uasherati? Ndoa iko rohoni na upendo uko rohoni, sio huu wa kuoneshana nampenda nampenda, mnachafuana tu. Adamu na Hawa ndio walikuwa wanatembea eti kila mtu anampigia simu, jamani nimeolewa. Adamu alimpigia na jamani, jamani mimi nimeoa. Lakini nao mtu akisikia ninampata mchumba, simu kila dakika, halo, nimepata mchumba. Huyu na jamani nataka kuoa. Nimepata mke kweli. Wanafikiri unawaambia wanafurahia. Sasa ngoja wakukamue alafu jasimama. Kajambo kadogo kanaofarakanisha. Ulisema wewe. Funga kinywa chako, nyamaza. Subiri Bwana atende. Yaani nakwambia ule ukumbi nendeni mkapambe pambe. Nataka nionekane kama niko Ikulu, nataka nionekane niko Marekani, nataka ndoa yangu iwe tofauti. Unafunga ndoa kwa kujionesha. Wala ufunga ndoa waje watu watano, inadumu. Mengine ni mapepo yanakuja mle yanacheza cheza na kushika mikono na kuachia mshale. Mengine naye yanaruka ruka yanaruka ruka. Lingine linanuiza mwaka huu huyu, hii ndoa isimalize wiki. Na mwingine naye anakuja anakimbia anakimbia, aseme pendeza, anaacha mshale. Ndio maana nakuta ndoa nyingi wanandoa wanagombana kidogo tu. Sio wao hawakujua kusudi la Mungu.
Sipende sana kufanya kitu mpaka kila mmoja akione. Hata watano wanatosha. Funga ndoa kanisani jamani, mimi zawadi fanyeni hapa hapa, sitaki cha ukumbi wenu, pelekeni huko. Kumbe huko wanatangulia mapepo. Kwenye ukumbi inatangulia wachawi. Yaani ule ukumbi kabla hamjauandaa wao walikuja jana wakatambika. Kansa leo watu inawasakama, pressure, kila kitu wanatangulia. Unajikuta mbona tulikuwa tunapendana, mume wangu alikuwa ananiheshimu, mke wangu alikuwa ananiheshimu, wenzio walitangulia. Ndoa ifungwe kanisani tu. Kama ni zawadi, ndugu wapo, leteni zawadi zenu basi, tusijuane tena. Sasa mambo ya kusema eti fulani mwekeni sekta ya kupika, ndugu yangu, mmekwisha. Chakula kipikwa kanisani, mengine ni makala ya shetani yanapika.